Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Miss Tanzania 2020 2021 amevuliwa taji lake kisa tu utovu wa nidhamu. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu kitendo hichi ambacho kimeweza kumtokea Miss namba 1 Miss Tanzania 2020 2021. Ni kama wale watu ambao wanahusikaga na masuala ya uandaaji na nini mpaka kuelekea kwenye Miss World kama mwakilishi wa nchi yetu ya Tanzania, wameona wamvue taji hili huyu Miss Tanzania kutokana na nidhamu yake ambayo ameionyesha. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wadau ambao wanahusika na masuala ya kuuza computers za aina mbalimbali. Sasa of course hii ni aibu sana, aibu sana kiukweli, kwa sababu inahusisha watoto wa kike na mara nyingi tumekuwa tukilalamika sana kuhusiana na the way ambavyo wazazi pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa kama wakiwa nyuma sana kwenye kusupport harakati kama hizi za watoto wa kike, na hii yote ikionekana kwamba pengine mtoto wa kike akisogea kwenye masuala ya burudani ama kitu chochote ambacho kinahusu burudani, tasnia kama hizi, pengine labda ataharibika kimaadili na vitu kama hivyo. Lakini sasa inatokea mtu anapata nafasi, anaaminika na kuweza kupewa support kubwa sana, and then anakuja kuwa disappoint watu kama hivi. Kiukweli inawavunja sana watu moyo, lakini pia hata wazazi ambao wanatazama, wazazi ambao wanafuatilia, pengine inamfanya sasa yeye naye awe na moyo wa kusita sita hivi kuweza kumsupport mwanaye kwenye vitu kama hivi. Sasa nikupe taarifa tu ya kwamba taji hili la Miss Tanzania mwaka 2020 2021 ambalo lilikuwa linashikiliwa mrembo ambaye anafahamika kama Rose Manfere. Yeye ndo alikuwa Miss Tanzania, Miss namba 1 kabisa, lakini imebidi avuliwe taji hilo na kupewa Miss namba 2. Yani Miss namba 2 ndio amepata nafasi ya kuchukua lile taji namba 1 kutokana na yeye kuondolewa huyu Rose Manfere. Na hii imetoka hapa katikati, kumekuwa na yani mvuruganyiko hivi, maneno yamekuwa ni mengi mtandaoni, kila mtu akiongea lake, kila mwingine akiongea lake na nini. Lakini taarifa zilizotoka, kwa sababu tunahitaji kuwa na Miss ambaye ataenda kuwakilisha Miss World ambayo inaenda kufanyika Disemba mwaka huu 2021. Sasa kama huyu ameondolewa, ilibidi tupate mwakilishi mwingine na taji. Kwa hivyo baada ya kuvuliwa Rose Manfere ameweza kupewa Juliana Rugumisa ambaye yeye ndo alikuwa mshindi wa pili kwenye mashindano haya ya ulimbwende ya Miss Tanzania 2020 2021. Maneno yamekuwa ni mengi tena baada ya kuvuliwa kwa huyu Rose na kupewa Juliana. Sasa watu wanabaki kujiuliza imekuwaje, nini ambacho kimefanyika kwa huyu Rose mpaka kuvuliwa? Yani hakuna mtu ambaye ameweka wazi, amebainisha, lakini taarifa ambazo zimekuja ni hizo hapo, na hata ukipita kwenye kurasa za Instagram ambayo inamhusu huyu Rose Manfere utakuta bado yeye ameweka namba 1, lakini pia utakutana pia kwenye akaunti ya Juliana Rugumisa ambaye alikuwa ni mshindi namba 2, yeye tayari ameweka pale namba 1 na yeye ndiye ambaye ataenda kutuwakilisha kwenye ulimbwende huko ambapo inaenda kufanyika mashindano hayo ya Miss World kumtafuta mlimbwende wa dunia. Wewe kwa upande wako unaonaje? Kwa sababu kiukweli kabisa mimi naona haijakaa sawa, kwa sababu kama kitu kinatokea kama hivi na wazazi wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na watoto wao, hususan watoto wa kike kupewa nafasi kama hizi, kuonekana kwenye sekta ama industries kama hizi za modeling, hizi za umiss na nini, inaonekana kama ni tasnia fulani hivi ya uhuni uhuni sana. Yaani mtoto anakuwa muhuni na nini. Though hatufahamu ni nini ambacho kimetendeka kati ya hapo wao waandaaji wa masuala ya umiss, lakini pia huyu aliyekuwa Miss Tanzania namba 1, I mean Rose Manfere. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kwamba hili lililotokea ni tendo la aibu kwa Miss, lakini pia kwa tasnia nzima, imekuwaje mpaka imetokea vitu kama hivi? Ama wewe unaonaje? Unaona ni sawa tu?
Unaweza uka drop comment yako alafu ukaniambia Mirado, mimi naona 1 2 3 hazijakaa sawa, ama inabidi tuangalie sehemu fulani ndipo ambapo tunakwama. Unaweza ukasema alafu mambo yakawa fresh, si ndio? Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia ili kuendelea kuwa mwanafamilia wetu basi kwenye kurasa zetu za YouTube ambapo tunakuwekea hizi taarifa unazisikia na kuziona kupitia video. Usiache kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kulike pamoja na kucomment, ambapo sisi tutakuwa tunakuona hapo kila siku ambapo una comment na kulike na nini. Tunafahamu kabisa huyu ni mtu wetu na amekuwa akitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho sisi tunapotoa taarifa zetu, alafu hata tunakuwa tuna recognize, unajua tunafahamu mwisho wa siku tunajua bwana watu wetu ambao wanatufuatilia sana hawa hapa tutawafanyia nini bana. You never know. Kwa sababu siku tu mshua mwenyewe anaweza akafurahi na nini, alafu tukaweza kurecognize wale mashabiki ambao wanafuatilia taarifa zetu kila siku, kwa sababu hii ni site ambayo ni inaaminika, source ya kuaminika, right? Sawa, acha ni sign out hivyo kijanja. Mimi naitwa Mirado.